Mtazamaji wa ATV, nikaribisha. Uhali gani mtazamaji wa Fashion Time, karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa, kipindi kinachokuletea utanashati, urembo na mitindo, na pia bila kusahau DIY. Kama kawaida tunajifunza vitu vya mikono, yani nadharia zile za mikono, bidhaa tofauti tofauti, tunatengeneza heleni, tunatengeneza bidhaa tofauti tofauti ambazo wewe unajifunza hapa ndani kuweza, unaweza wakati huo huo unaweza kutumia bidhaa hiyo ambayo tunakufundisha hapa ukafanya kama biashara. Kama vipindi viwili vilivyopita nyuma tulikuwa tunahusiana na masuala zima la upishi wa keki na upambaji, lakini leo pia kutokana na maoni ya watazamaji ambao wameweza kuniomba kwamba dada Rebecca, tunataka uturejeshe namna gani ya upambaji wa keki. Tulielewa somo lakini tunataka tuelewe zaidi. Lakini leo niko na mtaalamu wangu anayefahamika kwa Eva Minga, yeye atatuelezea na kutufundisha ni ubora gani wa kupamba keki. Tunavyoona kabisa huu ni msimu wa Christmas, mwaka mpya tunaingia. Je, tulitoka kwenye graduation, mambo ya vikofia kofia, maua maua, watu wamevaa majoho, zilikuwa nyingi sana hizi keki. Je, kwa msimu huu wa Christmas tunaona kitu gani tena? Yote haya utayapata kupitia kipindi chako hiki cha Fashion Time. Usiondoke, tuwapishe wadhamini wetu wakuu ambao hawa ni Tigo, wanakuambia live it love it. Tutarudi baada ya break fupi. Mimi langu jina ni Rebecca William.
Oi oi, wanangu wakishua nia.
Wanasema eti vijana hatuelewani,
Eti tunapishana kwenye vitu vingi.
ila sio kweli.
Kuna vingi vinatuleta pamoja kuliko kutufarakanisha.
Kinachotuleta vijana pamoja ni
Tuma na ya kutolea.
Na ex wetu.
Mashemeji amazing.
Hapana, ni usongo wa kufanikiwa na kuishi kwa furaha.
Kama mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Ndiyo maana tunaanzisha hii movement
Kwa wanaothamini furaha zao bila kujali walipo.
Kwa wanaoamini fursa zipo kwenye vipaji vyao.
Unasubiri nini? Jiunge nasi sasa.
Karibu katika ulimwengu wa wakishua kutoka Tigo pekee. Furahia fursa kwenye ulimwengu wetu wa kidijitali kila kona ya Tanzania. Jipatie line ya Tigo, pakua app ya Tigo Pesa na app ya Boomplay. Utatushukuru baadaye.
Na mtazamaji, tumerejea tena kwa kipindi chetu hiki cha Fashion Time. Leo dondoo za urembo tutazileta hapa, DIY itakuwepo, lakini pia ni kama nilivyokuambia hapo awali, nitakuwa na dada mmoja anafahamika kwa jina la Eva Minga maarufu kama Sevena Bakery. Yeye anapatikanika ndani ya mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari. Tutajifunza mengi kupitia yeye na atatueleza ni namna gani na ubora upi wa upambaji wa keki na yeye ana utofauti gani basi na watu wengine. Karibu.
Kwa jina anaitwa Eva Minga, mimi ni CEO wa Sevena Bakery. Ya, ninafanya biashara ya kupika pamoja na kuremba keki. Na mimi nimeanza biashara hii nina kama mwaka mmoja mpaka sasa.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa ni mwaka juzi mwishoni. Kwa hiyo yani ni kama one year sasa.
Okay.
Yes, na tunafanya mapambo ya kila namna ambayo kuna namna mbili. Kuna mtu anaweza kutaka yeye umfanyie design fulani, lakini pia kuna namna ambayo mimi kama mimi naamua kumdesignia mteja. Kwa
Tutoke kwa kabla huko tujaingia kwenye design keki. Ulianzaje anzaje mpaka ukaingia kwenye swala zima la upishi wa keki? Ilikuwaje? Nataka kujua story hiyo ili mtazamaji na yeye ambaye na yeye yuko kumbe anapitia hiyo story, yeye hajui.
Hajui.
Kumbe ndo atakuja kuwa mtaalamu mzuri kama Sevena Bakery.
Nashukuru. Mimi keki imekuwa ni part katika sehemu moja ambayo napenda mambo ya chakula. Kwa hiyo nikajifunza upishi wa keki nikiwa bado nipo chuo mwaka wa mwisho.
Chuo gani?
SUA.
Jamani. Watoto wa SUA mko vizuri sana.
Nilijifunza nikiwa SUA mwaka wa tatu, na nilipojifunza ilikuwa ni semester ya mwisho.
Ndio.
Baada ya kujifunza nikaanza sasa kupractice. Unajua mambo ya keki ni art pia. Yes. Kwa sababu utajifunza, lakini as days goes unavyoendelea kufanyia mazoezi ndivyo unavyozidi kuwa vizuri zaidi. Kwa baada ya kutoka pale nilivyojifunza nikaanza kupika mwenyewe nikiwa nyumbani.
Okay. Chuoni walikuwa wanafundisha upishi wa keki? SUA.
Hapana.
Sasa imekujaje?
Hapana.
Ndio mimi nataka nijue hapo, yani SUA na jamani.
SUA na keki kweli haviingiliani na kufuatana na kozi ambayo mimi nimesoma, kwa sababu mimi nimesoma wildlife management. Yaani ni vitu viwili tofauti kabisa.
Okay. Tofauti yani, asi hatari.
Lakini ni kitu ambacho tu nasema nilikuwa napenda mimi kama mimi. Ehe, kuhusu mambo ya keki tangu zamani sana.
Okay.
Kwa kuja chuo na kuanza hivi ikawa tu ni ile kitu ambacho niko nacho tangu Kipindi hicho nyuma, lakini nje tu kupractice nikiwa chuo.
Unafanya biashara na unasoma. Je, kwa upande wa wazazi wao walichukulia hatua gani, au walikuwa nakusapoti au ndo wale wazazi wanasema no, nataka ufanye usome, wewe unataka kufanya biashara? Ilikuwaje?
Wazazi hawakuwa na shida kwa sababu kwanza nachoshukuru Mungu, mzazi wangu pia ni wafanya biashara. Kwa hiyo haikuwa na shida sana, ya kwa ilikwenda vizuri kabisa.
We. Mama naye anapika keki au?
Hapana.
Aliposikia kama unataka kufanya biashara ya keki hapo unasoma chuo, SUA, alisemaje?
Yeah, alisema it's good na naweza nikaendelea nayo.
Okay. Kwa hiyo support itoka sana kwa wazazi, marafiki.
Yes. Yes. Marafiki kupiti kwamba kwa namna ya wateja, kwamba kwa sababu nilianza na watu ambao nipo nao karibu, ehe, wao ndo nikawa ninawauzia.
Yes. Okay.
Kwa support.
Tuanze sasa hapo. Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi? Yaani ulianzaje anzaje? Wewe ulijifunzia wapi hivi vitu? Maana lazima uende chuo au uende ujifunze. Ilikuwaje au ilikuja tu kichwani?
Hapana.
Ehe.
Nilijifunza kupitia kwa mtu anayejua pia kutengeneza keki.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo mimi ndo sasa nikaanza mimi kama mimi. Na mtaji ambao naweza tukasema nilianza nao ilikuwa ni 600,000.
600,000. Kwenye kununua vifaa au kila kitu?
Hapo ni kila kitu ambao nimepigia hesabu hadi gharama ya ada ninapoenda kusomea kwa huyo mtu.
Aha.
Kwa mimi nikawa estimate ni kama 600,000. Ada ambayo nimesomea, vifaa vya mwanzo ikawa ni jumla 600,000.
Eh. Oh.
Lakini tukitoa ada na nikaanza mimi kama mimi haifiki 600,000.
Ah, okay. Kwa hiyo inakuwa chini ya hapo.
Inakuwa chini kabisa.
Aha. Haujajifunza kwenye mitandao ya kijamii?
Hapana.
Mfano mtu anajifunza, anaenda YouTube, anaangalia video za YouTube. Je, mtu anaweza akajifunza kule na akawa mtaalamu mzuri wa kupika keki?
Mimi ninachokiamini baada ya mimi kwenda darasani, YouTube ni kuongezea. Yaani unakuwa na msingi kwanza, alafu ile unaenda kuongezea. Kwa sababu wao hawakupi kila kitu, yani kwamba kila kitu, yani wao watakuelekeza namna ya kutengeneza, lakini hawakwambii kwamba kikitokea kitu fulani ehe.
Aha. Unatakiwa ufanye hivi.
Ila ukijifunza darasani inakuwa ni at least unakuwa na mwalimu mna communicate, anakwambia.
Kuna ile ambayo watu wanasema kwamba unakula keki haijanyambuka, unakula keki inakuwa kama ina maugali, yani keki imeshika kweli kweli. Ni vitu gani? Kuna vitu vinakosewa, vinazidishwa au inakuwa ni nini?
Hiyo inatokana na kwenye upishi, kwenye kupika kuna vitu ukizidisha lazima, yani keki inaenda kwa formula tuseme.
Okay.
Kwa kuna vitu ukizidisha lazima ikuletee results ambazo ni tofauti. Lakini pia kuna namna hata ya ukorogaji, ukikoroga vibaya inakuletea results ambazo ni mbaya. Kwa hiyo ni kila kitu inatakiwa ukizingatie kwamba koroga, kwa mfano unapokuwa unakoroga keki inatakiwa ukoroge kwa namna moja.
Oh.
Yaani kwamba usizungushe kulia, kushoto.
Okay, uzunguke.
Ehe. Ukifanya hivyo tofauti maana yake itakuja results tofauti pia.
Aha. Kwa hiyo utaalamu YouTube upati.
Hiyo sasa upati. Kwa ndio tofauti ya kwenda kwa mwalimu na YouTube.
Unakwenda kwa mwalimu. Okay. Mfano sasa mtu anakuja na harusi yake, alafu anataka umpambe keki kama hivi. Iko ni nini sahihi?
Hapana. Sio sahihi kwa sababu
Sasa mimi ndo nimetaka.
nitamshauri kwanza kwamba kwa sababu kila keki inaendana na event yake, yani mapambo inaendana na event fulani, kwa sababu keki ya graduation haitakuwa sawa na ya birthday katika decoration, na keki ya send off haitakuwa sawa na harusi kufuatana na maneno yake atakavyokuwepo, lakini pia na keki ya kipaimara labda haiwezi kaa sawa na ya graduation.
Ah, okay. Okay. Ah.
Kwa mimi nitamshauri kwamba hii, kwa mfano utaweka hii kofia, hii kofia inaonyesha kabisa ni graduation.
Ah.
Sasa hatuwezi tukaweka hii kwenye harusi.
Sinapokea pale, nampokea mume.
Ehe, sasa kama labda sasa tutakapo baada ya kumshauri hajataka, sasa mimi nataka, tutafanya hivyo.
Changamoto hiyo unakutana nayo?
Changamoto ya hivyo decoration, mtu anataka, hapana.
Yaani wateja watata. Changamoto gani ambayo ushawahi kukumbana nayo?
Changamoto kubwa ni expectations za watu kufuatana na price unayomtajia. Labda kwa mfano keki kama hii mtu utamtajia labda 30,000 au 50,000, basi mtu anategemea nini? Bonge la keki, yani keki kubwa sana, umeona? Kwa hiyo utakapomfikia, hey, mbona hii keki ni ndogo? Lakini huwa hafikirii namna ya utengenezaji, gharama ya vitu unavyotengeneza, mpaka decoration. Kwa hiyo yani mindset ya mtu, yani ukubwa wa keki, yani mtu anataka keki iwe kama ni chakula cha kushiba.
Sasa ndo mteja sasa ndo amekuja na 50,000 yake, anakwambia nataka keki ya kitabu kubwa.
Kwa hiyo ndio shida kubwa.
Na 50,000 yako.
Kubwa sana. Sasa nitamtengeneza kufuatana na size yake. Yaani kufuatana na size ya ambayo inaniruhusu kufuatana na pesa yake.
Ni tukio gani ambalo utaweza kusahau?
Tukio ambalo sitaweza sahau. Kiukweli ni katika harakati za kupishana na wateja.
Wateja. Okay. Haujawahi siku moja yani ukatengeneza keki umeona ni wewe ushamaliza hapa decoration na ile tukio afu ukafika kule akaikataa keki?
Hapana.
Haijawahi.
Haijawahi.
Hongera sana.
Asante.
Huu ni msimu wa Christmas, ndo tunaingia. Especially rangi zake zinakuwa ni rangi gani?
Rangi zake ambazo huwa zinakuwa ni common ambazo zinajulikana na watu wengi ni green, red, white na black kidogo sana. Lakini green, red ndo sana sana pamoja na white.
Mwaka jana kuna baadhi ya keki ambazo ushawahi kutengeneza za Christmas.
Yes.
Okay, kwa hiyo tutaziona.
Tutaziona zaidi.
Simple yet if you try a little, you can do it very easily. Make your Christmas cake at home, bake it, decorate it, and enjoy the eve. Enjoy your holidays with homemade cakes and enjoy decorating your cake. Don't forget to like, share and subscribe so that you can get these types of useful videos.
Na mtazamaji, bado tuko Sevena Bakery tukiwa tunajifunza mambo tofauti tofauti. Kama tumemsikia dada yetu ambaye ni CEO wa Sevena Bakery ametuonyesha na kutufundisha vitu ambavyo yeye amekumbana navyo na pia changamoto ambazo amekumbana navyo. Lakini pia kwa swala zima la kufundisha, je, unatoa elimu yoyote au kuwafundisha uko na wanafunzi? Maana ushatimiza mwaka tayari, ushakuwa konki wewe. Huu mwaka tunaufunga huu. Inakuwa miaka miwili. Je, unatoa elimu yoyote kwa kuna wanafunzi?
Ndiyo, nafundisha na mpaka sasa tumekuwa na wanafunzi wanne.
Okay.
Yeah. Na naweza nikasema watano kwa sababu mmoja anataka decoration peke yake bila kupika, ambao sio full. Ehe. Kwa jumla na wanafunzi tumekuwa na wanafunzi watano.
Na sasa hivi unalipisha ada kabisa. Chuo hiyo.
Ndio.
Umesajiliwa kabisa.
Msajiliwa na nini Sevena?
Kwa mimi nataka kujifunza media.
Karibu sana.
Kufundisha kwako, je, unafundisha wanachuo wenzio au unawafundisha watu wale ambao wamekata tamaa ya maisha yako mtaani, hawajui wafanye nini? Sasa unatamani wajifunze elimu hii, wewe unafundisha watu aina gani au unaweka matabaka?
Mimi sina matabaka. Mimi nafundisha watu wa klasi yote.
Okay.
Yani as long as mtu tu anataka kujifunza, ambaye anajua kabisa akiwa na spirit ya kutaka kujifunza keki, nafundisha. Nafundisha kupika hadi kupamba.
Okay. Na marketing unamfanyia au anafanya mwenyewe?
Marketing namfundisha.
Okay.
Yes.
Hapa ni full course.
Yani full hadi marketing pia.
Ushauri gani kwa vijana ambao wako wengine wameweza chuo, wengine wamefeli au wengine wameshindwa kupata kazi, wako nyumbani tu wanaanza kazi kulalamika kwamba hakuna ajira, hakuna ajira, lakini wewe umeweza chuo na uko hapa umejiajiri mwenyewe, uko na ofisi yako. Hongera sana kwa hilo, lakini kwa vijana unawashauri upi?
Aha, mimi vijana ni vijana wenzangu ni kwamba ufanye kitu kwanza ambacho unakipenda, lakini pia kufanya kazi kwa bidii na ukiwa na lengo la kufika sehemu fulani. Kila kitu kinawezekana katika hali ya kuanzia chini kabisa na kuendelea. Ehe. Yaani kwamba ile tusubiri mpaka tuseme ajira, kwa sababu kama mimi nikaona mimi na wildlife, yani mimi na wapi? Kwa hiyo yani imekuwa tu ni na sasa mimi kama ningejitambua kabisa hapa hakuna kitu. Kwa hiyo wewe mwenyewe kabisa ujiangalie na kuona kwamba katika kitu chochote ambacho unaweza ukaanza kukifanya unaanza nacho. Si lazima keki, chochote kile. Ila kama ni keki unapenda basi pia unaweza ukaanza na keki.
Ushauri gani kwa upande wa wazazi ambao wanawakataza watoto wao, mtoto ana passion ya kufanya kitu fulani, lakini wao wanasema tumekusomesha, tunataka uweze kufanya kile ambacho tumekupeleka shuleni. Wao una ushauri gani?
Ushauri kwa wazazi ni kwamba kwa wakati huu, kwa sababu na mazingira yenyewe yanavyoendelea kubadilika, nadhani ni bora tu akaacha mtoto akafanya kile ambacho anakiweza. Ehe, kuliko kuendelea kuwalazimisha kusubiri ajira wakati ajira zenyewe zinakuwa ni changamoto. Kwa ni bora tu akaacha kufanya kile akamwachia kufanya kitu ambacho anakipenda.
Okay. Wakati sijafungua kamera, kuna kitu ulinong'oneza unataka kufanya msimu wa Christmas. Ni wakati wako, pay attention kwa watu, waambie bwana una jambo gani unataka kulifanya.
Nashukuru sana. Sevena Bakery tuna jambo kubwa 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 sana mwaka huu kabla ya kufunga mwaka 2022.
Wewe.
Na ni mwaka wa Thanksgiving ambayo tunahusianisha watu wapendanao wawili wawili. Sio lazima wapenzi. Yaani tu wewe the Rebecca unanipenda mimi, mimi nakupenda wewe, ehe.
I see.
Kwa kutakuwa kuna kupeana zawadi lakini kupitia Sevena Bakery. Kwa hiyo unampatia mtu unayempenda keki kutoka kwetu na utakuwa unaandika hata notes kidogo, you appreciate, kuna kupenda lakini pia I appreciate what you are doing. Yes.
Okay.
Kwa hiyo mjiandae huko mtaani, tutaanza kwa kuanzia Misufini, mjini, yani Morogoro nzima this time lazima wajiandae, this Christmas will be so. Kwa hiyo yes, kwa hiyo tutajitahidi.
Jamani.
Wewe tu utakachokifanya, kama unaona hatukufikii unaweza ukatupigia simu. Namba zetu za simu ni 07 54 31 56 45. Tunapatikana Misufini, Morogoro. Lakini this time Christmas yetu itakuwa ni Christmas for love. Yes, kwa sababu itakuwa ni kama tulivyosema, itakuwa ni Christmas ya mapendo, Christmas ya mapenzi, Christmas ya appreciation. Kwa mwaka mzima tumeenda tangu Januari mpaka hivi tunaingia Disemba kwa ajili ya kufunga mwaka. Kuna kitu cha ku appreciate kwa mtu. Hata kama tunakuwa tunakwaruzana na mtu, lakini kuna mtu ambaye unam appreciate na kuna mtu ambaye unampenda. Kwa kama ni mpenzi wako haufungwi pia. Kama ni mzazi wako ni sawa, rafiki yako, mwana kikoba mwenzio, yani kila mtu.
Neno lako la mwisho kuhusiana na Sevena Bakery na watazamaji ambao wanakutizama.
La mwisho ni kwamba nawapenda sana na Sevena Bakery itaenda kuwahudumia katika ubora ambao ni wa hali ya juu. Itakuwa ni bakery ambayo ni pendwa kwa watu kwa sababu tunakwenda extra. Ukiachana tu kutengeneza keki, tunajali pia wateja wetu. Kwa waendelee Tarajia mambo mazuri kutoka kwetu Sevena Bakery. Yeah.
Bakery Christmas for Love ndo tunaenda nayo hivyo kuanzia tarehe hii 1 mpaka tunaenda. Kama wewe una mtu ambaye unampenda na unatamani kwenda kumpatia keki au zawadi yoyote, basi wasiliana na Sevena Bakery aweze kukujuza. Na kama hapo awali tulizungumzia kuhusiana na swala zima kwamba tuko na vijana ambao wale wanajifunza, sio kwamba ni story tu wanaongea, lakini nimekutana na wanafunzi hapa hapa. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Jennifer Masheo.
Wewe Sevena Bakery unaisemeaje?
Ni bakery nzuri na anafundisha vizuri kwa sababu hata mwenyewe tokea nilipokuja kujifunza hapa nimejifunza kwa muda mchache tu na nikajua kupika hadi kupamba keki.
Wewe umemaliza chuo gani? Na wewe tuweze kujua ili kusudi mtazamaji aweze kujua na wewe umemaliza chuo au umemaliza sekondari au ilikuwaje mpaka ukaingia hapo?
Mimi nimemaliza sekondari hapo Mafiga, kidato cha form 4.
Ah, kidato cha 4. Umemaliza form 4 kwa sasa sitaki kuendelea 5 na 6, sitaki kwenda chuo, nataka kufanya business. Kwa nini?
Amna, kutokana tu na uwezo wa wazazi, hela zilikuwa azinanio, afu nitakiwa niende chuo Bagamoyo. Kwa hiyo wakawa wanasema basi tukipata hela tutakupeleka chuo, maana chuo wanasema siku yoyote tu mtu naenda. Kwa hiyo bado wakawa hawajapata hela, mimi nikaamua tu nije huku nije kujifunza keki, maana ni mmoja wapo nayo ya kitu ambacho nilikuwa napenda moyoni. Nikasema basi ngoja tu nije kwanza kufanyaga biashara nyingine ili hata kama hela wazazi wakipata nije kujiendeleza na chuo, ndio hivyo.
Kwa upande wa Sevena, Sevena yupo vizuri, anafundisha vizuri na keki zake ni tamu. Ukila unatamani urudi tena na uwezi ukabaki huko huko, lazima utarudi na utaongezea wateja yake zaidi hapo.
We, kwa hiyo na wewe keki zako ni tamu.
Yeah.
Una wateja wangapi sasa hivi?
Wateja hapo zaidi ya 50.
We, kwa hiyo unafululiza tu yani.
Ndio.
Mambo yanaserereka tu. Ndio faida hiyo. Na mzazi umemsikia mtoto amesema kwamba alimaliza form 4 akafaulu vizuri, lakini wazazi walishindwa kuweza kumpeleka shuleni, lakini yeye akaona isiwe tabu kwa mzazi wangu kushindwa mimi kunisomesha, basi niweze kushindwa kuendeleza maisha yangu. Akaamua kuja Sevena Bakery kuweza kujifunza namna ya upishi wa keki, na kwa namna moja au nyingine sasa hivi yeye amejiajiri mwenyewe. Amekwambia amekuja kwa muda mfupi, lakini anaweza kupika keki na kuipamba. Kwa hiyo sasa hivi ana wateja, na kama tulivyomsikia dada Eva anakuambia kwamba anafundisha hadi marketing managing, anaifundisha hapa kwamba unapomaliza kupika tunatafuta wateja, tunaingia sokoni, tunapataje wateja. Tunafunga segment hiyo, tuende kwenye dondoo za urembo. Leo tumeandalia kitu gani? Tukirejea tunakuangalia kwenye DIY kuna kitu gani. Usiondoke kwenye runinga yako. Mimi ni Rebecca William, don't go nowhere. Stay.
Ni matumaini yangu u mzima wa afya na unaendelea vizuri na majukumu. Karibu nikukaribishe tena kwenye Fashion Time, na leo kwenye dondoo ya urembo tuna tunda la parachichi. Tutaweza kujua parachichi lina umuhimu gani katika maisha yetu, au parachichi lina umuhimu gani katika kipengele kizima cha masuala ya urembo. Jina langu ni Yusta Hela, nitakuletea dondoo ya urembo na leo tutaangalia parachichi. Tunajua parachichi ni tunda la asili ambalo ukilitumia katika urembo lina faida nyingi sana kwenye ngozi na mwili. Tunda hili la parachichi linasaidia kupambana na uzee. Avocado hupunguza mikunjo ya uzee kwa kutumia kwa kula, kwani husaidia kupambana na kuzeeka kutoka ndani. Mwanamke au msichana yoyote anapenda kuweka ngozi yake katika hali ya ujana na kuendelea kuonekana mzuri kadri yawezavyo. Hivyo kwa kutumia tunda la parachichi ama avocado linaweza kusaidia kupambana na uzee. Lakini pia unaweza kunywa kama juice kwa kuchanganya avocado, maziwa na asali kwa siku mara moja. Ukatumia mchanganyiko huo ukawa unakunywa kama juice na utaweza kupata matokeo mazuri ya ngozi yako. Lakini pia tunda hili linazuia kupambana na jua. Mafuta ya parachichi ukipaka inaweza kuzuia ngozi yako kuungua na jua. Pia kwa wale ambao athirika na kemikali, na maanisha wale ambao wametumia cream kwa muda mrefu, unaweza kutumia mafuta ya parachichi, unaweza kupaka yakarudisha ngozi yako katika hali nzuri. Lakini pia parachichi linaweza kutumika kama scrub ya mikono. Unachotakiwa kufanya ni kuchanganya parachichi na sukari, kisha unasaga, unapaka kwenye mikono yako kwa dakika 5, kisha unaosha kwa sabuni isiyo na kemikali. Unaosha kwa sabuni isiyo na kemikali. Mchanganyiko huu utasaidia kuondoa seli za ngozi zilizokufa kwenye mikono yako. Pia tunda hili linasaidia ngozi yako kuwa kwenye unyevu. Kwa wale wenye ngozi kavu sana na ngozi iliyozeeka, kwa kutumia mafuta ya parachichi itafanya ngozi yako kuwa yenye unyevu na kuonekana Na kuondoa makunyanzi usoni. Ni matumaini yangu mtazamaji wa Fashion Time umejifunza mengi juu ya tunda hili la parachichi linavyosaidia kwenye urembo wa ngozi zetu. So hivyo basi sitarajii kukutana na warembo wenye ngozi ambazo zimezeeka au kukunjamana. Tunajua dawa moja tu ni parachichi, na hiyo ndo dondoo yetu ya urembo kwa siku ya leo. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa ndani ya Fashion Time.
Hello mtazamaji wa Fashion Time, karibu kwenye DIY Do It Yourself. Leo bwana, tunaenda kuangalia ni namna gani ya kuweza kutengeneza eleni ambazo zinafahamika kwa jina la pom pom. Eleni hizi bwana tunatengeneza kwa kutumia uzi. Unachotakiwa ni kuwa na uzi wako wa ua kwa wa kawaida wa kufumia vitambaa. Pia unatakiwa uwe na cheni. Kuna hizi cheni ambazo zinatumika kwa ajili ya kutengenezea eleni, wengine wanawekea kwenye pochi, sehemu yoyote ile, lakini inapatikanika dukani kwa bei rahisi sana. Pia unachotakiwa kuwa nacho na hook, kile kidude cha kuingizia kwenye hela. Pia kingine ni kuwa na mkasi kwa ajili ya kuweza kukata. Hatua ya kwanza unataka kufanya ni kuchukua na kuchagua rangi ya uzi ambao unautaka, unazungusha kwenye vidole vyako viwili kama mnavyoona hapo, unauzungusha mpaka unajaa uzi wewe. Ukishajaa unautoa taratibu, unatoa. Ukishatoa unakata kamba nyingine pembeni, unafunga kama unavyofunga kuni vile katikati. Ukishamaliza kufunga uzi wako, ule mkasi unakusaidia kwa ajili ya kuweza kukata, kuweza kutengeneza ile umbile la pompo. Ukishafunga unaanza sasa kukata, una prune vizuri kwa kuzungusha kama duara. Unazungusha, unazungusha, unazungusha mtazamaji kama unavyoona. Unakata, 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 mwisho wa siku kiduara kimekuwa kizuri kama mnavyokiona hivyo. Kingine unachotakiwa kufanya hatua baada ya hapo, unachukua ile cheni yetu, unaangalia ni urefu gani ambao wewe unaupenda. Unaweza kutumia vile vitundu 4 au 5, wengine wanataka ndefu, unaweza kutumia hata 10, inategemea na jinsi ya wewe unaweza ukako. Pale unakumbuka mwanzoni tulifunga kama kuni, kuna ile kamba imepita katikati. Kwa hiyo unachukua hiyo cheni yako, kama umeweka nani vipini 5, viduara 5 au 6. Mimi kwangu mimi nimeweka viduara 6. Kwa hiyo unaweka pap kama unavyoona, nimeweka pale katikati kwenye ule, kuna ule uzi ambao umepita katikati. Unauchukua, unaingiza kile kipini, unabana. Hakikisha unabana na wala haiwezi ikaanguka wala kutoka. Baada ya hapo unakuchukua ile hook yako ile ambayo cha kuingizia kwenye sikio. Hivi vinakuwa separated, vinauzwa tofauti tofauti.
Kwa ukishachukua unaenda kule mwisho ile cheni yako ambao umeweka vitundu 6. Kule mwisho kwenye vitundu 6 unaweka sasa kile kihook chako kwa ajili ya kuweza kukamilisha hereni yetu. Si kazi kubwa sana, ni kazi rahisi sana ambayo unaweza ukatengeneza ukiwa hapo nyumbani kwako. Ndio maana tukaita DIY, do it yourself. Ukiwa nyumbani, ukiwa umerelax, unaangalia TV yako, unaangalia Fashion Time kupitia DIY unajifunza vingi. Pia unaweza ukatumia rangi tofauti. Kwa mfano kama hapa mimi nimetumia rangi moja, lakini unaweza ukatumia ukachanganya uzi wako rangi 7, rangi ngapi, ili kusudi pomponi yako inakuja inatokea zile rangi ulizozichagua unazozitaka mwenyewe. Kwa mfano kama bendera ya Tanzania unaweza ukaichanganya pia ukapata kitu kama hicho. Umeona mambo ni hayo, mambo biashara ni wewe mwenyewe tu kuamua ni namna gani unaweza ukafanya biashara, namna gani unaweza ukatengeneza ile zako, kwa maana ni fashion mpya, ni fashion nzuri ambayo inakwenda na wakati, haitumii gharama, ni wewe mwenyewe tu kuamua. Natumaini umejifunza vya kutosha sana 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 kupitia DIY ya siku hii ya leo, ambapo leni yetu ya pompon ukivaa utapendeza, na kuna design tofauti tofauti kama hizo mnazoziona hapo. Mi nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeweza kuchukua muda wako kuweza kujifunza na mimi kupitia DIY. Usisahau kuweza kucomment, kulike maoni yako tuweze kujua ni umejifunza kwa namna gani, na pia kuna namba zetu za WhatsApp zinavyopita hapo, kuna Airtel inapita hapo ili kuweza kutujuza au unatamani nikufundishe zaidi. Mimi muda wowote niko hapa kwa ajili yako niweze kukufundisha, au unataka wiki ijayo tujifunze kitu gani, ni wewe mwenyewe kuniambia, Rebecca, nataka tujifunze kitu fulani. Mimi niko razi kabisa kuja kukufundisha wewe unachokitaka kile. Lakini leo nimekufundisha namna gani ya kutengeneza heleni. Natumaini umejifunza vizuri sana sana. Ushauri wako ndo silaha kubwa kwetu sisi timu nzima ya Fashion Time. Pita kwenye social media zetu at Abood Media TZ kote, Facebook, Twitter, Instagram. Pia usisahau kuingia kwenye YouTube channel yetu, ukaenda kwa subscribe pale. Ukisha subscribe kuna kikengele kitakuja pale, unabonyeza notification, unakuwa wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi tunakuwa tumeziweka kwa siku hiyo. Oh, nikushukuru sana. Until next time, bye bye. Sevena Bakery wanakuambia Christmas for Love, ndio wanafunga mwaka huu wa 2022. Kama hapo awali tumeweza kuongea kupiga story na dada Eva ambaye yeye ni owner wa Sevena Bakery, na pia wanafunzi wake wamejifunza vitu vizuri kupitia kwenye DIY, kwenye dondoo za urembo. Mimi na timu yangu nzima hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca William, fundi mitambo wangu ni Chris Matthew, cameraman wangu si mwingine ni Salumu Yusuf ambaye yeye ni msee wa pwani, huyu anafahamika hivyo, ni mtaalamu mzima kabisa wa masuala ya kamera.